Tupo kwenye viwanja vya Sabasaba, kuna ma celebrities kibao ambao wako hapa, na moja kati ya watu ambao wao wana sehemu yao hapo, wana banda lao kama ambavyo wanaita wenyewe ni PETIMAN Wakuache. Yaje mzee?
Kama kawaida nipe report.
Fresh bwana, mimi katika ukuaji wangu bana, huwa nachanganyaga hivi ni PETIMAN Wakuache au PETIMAN Wakuache?
Unajua ukiisoma ni PETIMAN, ukiitamka ni Peti. Yaani nikiandika ni PETIMAN, lakini kwa kuitamka PETIMAN.
PETIMAN mimi huwa nanichanganyaga sana, sema hivi mimi ndio nakosea kusema PETIMAN au maana imeandikwa PETIMAN.
Sasa mkubwa, niko sawa kabisa.
Uko poa lakini.
Niko fresh kabisa, nipe report.
Safi, hongera sana kwanza, naona umekuwa kati ya celebrities ambao wamejiunga na Zamaradi kuja kuandaa kitu kama hichi, right?
Ya, ndio, ni kweli Zamaradi aliniita ofisini kwake tukakaa, akanipa ni kazi ya ucoordinate kwanza. Nime coordinate issue yote ya kuandaa wasanii na nini vitu kama hivyo, na vile vile nikaambia mimi nina studio na vile vile nina saluni ambayo ishamalizika, nategemea ni kuilaunch tarehe 6 ambayo ni kesho kutwa ilikuwa, lakini yani kutokana na Sabasaba hivi na Zamaradi akaniambia ni saluni yako ni kabla kuifungua mimi nakupa banda na wewe ni pia unaonaje? Mimi nikamwambia ni sawa. Kwa hiyo ni jambo zuri, mimi nimekuja na watu wangu wa Rasta hapa na tunashukuru Mungu, ni kazi zinafanyika, wateja tunapata wengi wanakuja na content zinazidi zinaongezeka tu.
Mapokezi unaonaje?
Mapokezi ni mazuri, mimi mwenyewe sikutegemea ni binafsi, kwa sababu nilivyoona watu wanakuja, wateja wangu walikuwa wanatamani yani sana niwekeni kitu kama hichi, kwa sababu nimekuja hapa naona wateja wangu wanafurahi, wakija hapa wanafurahi, wanapiga na mimi picha, na mimi mwenyewe napata hata vibe ya kuyapost kabisa. Naona kabisa mtu katoka huko alipotoka ni mbali, amekuja nini kunisupport mimi. Naheshimu sana mchango wao. Yeah.
Bwana, siku hizi watu wamekuwa wanaongezeka sana kufuga hizi rasta, meta rasta, si ndio? Hivi ni swala la mchongo wa uchumi au ni style mpya bwana, trend mpya?
Basi ni mzee, mimi nakwambia na hakuna ni kitu ambacho ni kinakula hela ni kama rasta kuliko hata hizi nywele zao. Yaani kwa sababu ni rasta zinahitajika usafi wa hali ya juu yani.
Okay.
Yeah, yani ukiwa ni mchafu huwezi ni kufuga rasta. Na ndio maana mimi nywele zangu ni kwa wiki natengeneza mara mbili.
Kwa gharama gani unatumia?
Sasa mimi kwa gharama nikisema nilivyoanza rasta nililipia tu hela pamoja kutengeneza 50,000.
Wewe as a celebrity wewe.
Umeona, lakini ni kulipia ninakuaga ni 10,000, 15,000 nategemea. Kwa hiyo kila nikiona mimi nimesuka ni style mpya, fikiria hizi nywele ni zina miaka ni 13. Nimezihudumia ndani ya miaka ni 13 hadi sasa hivi. Sasa wewe ndio upigeni hesabu miaka ni 13 hiyo
Mfano kwa sasa hivi sasa brand ya PETIMAN anatumia gharama ya shilingi ngapi kwenye kutengeneza nywele zake kwa wiki tu?
ni kwa sababu ni kulipia vitu vingi, yani mimi ninavyo mwenyewe naendaga navyo kama mafuta sijui nini, mimi namlipa tu mtu ambaye ananitengeneza. Umeona eh? Ukiangalia mimi nywele zangu zina gharama ni kwa sababu kwanza zinaoshwa na shampoo mbili. Umeona? Alafu baada ya kuziosha na shampoo mbili tofauti na dawa ya kutoa harufu ya shampoo. Alafu na dawa ya kunifanya nisiwashwe nywele. Umeona? Alafu na mafuta ya kupaka ni kwenye ngozi ndani. Umeona? Alafu hapo na mafuta ya kutengenezewa 6 hiyo. Alafu nikimaliza ni kutengenezewa na spray. Umeona? Sio ni spray yani kama hizo wanazojua watu, spray za rasta kabisa. Umeona? Alafu ndo namalizia na spray ya kawaida nini Oliva nini anaita hiyo, namalizia na ile. Kwa hiyo hapo ni vitu 8 nimevitumia kwenye rasta zangu.
Mbona ada kabisa hii?
Naheshimu sana nywele zangu na nazipenda sana.
Ada kabisa hii.
Na ndio maana ni muda wote unakuta PETIMAN rasta safi. Ina maana mimi nikiona nywele zangu hata zimefumuka, bro huwezi kunitoa ukanipeleka ni sehemu na nywele zangu zimefumuka, kwa sababu nishazoeleka rasta safi. Kwa hiyo 24/7 natakiwa niwe msafi. Yeah man.
Bwana, nipe hii siri kwanza. Inasemekana kwamba watu wenye rasta wanapendwa sana na wazungu. Hivi kuna uhusiano gani hapa?
Ni kweli,
Kwa nini sasa?
lakini mara nyingi wanasemaga ni wazungu wanapenda ni marasta wachafu. Umeona? Rasta safi mzungu hazipendi.
Yaani nataka kujua hiyo siri iliyokuwepo hapo. Wewe upo una miaka mingapi?
Sijaelewa kwa sababu na mimi nimesumbuliwa ni sana na watu. Mara kadhaa kadhaa nimekuwa nikisumbuliwa, na mara nyingi nikiwaga ni Zanzibar wananisumbua sana. Umeona? Alafu pia nilisafiri nilienda ni China, walishangaa nywele zangu yani kwa sababu wao washazoea ni copy kutoa hizi nywele. Kwa hiyo akawa wanashangaa, wanaziangalia zako.
Kwa hiyo hizi za kwako ni hizi OG kabisa, sio zile za kuunga.
Mimi sijachanganya wala sijaunga. Nywele zangu zote, mimi na asili ya nywele sana. Hizi nywele zangu zote nimezifuga ndani ya miaka 13. Hii inaendea ni mwaka huu nikimaliza ni 14.
Yeah man.
Ushawahi kufikiria kuzinyoa labda kuna muda ulichoka sana ukasema ah, je nizitoe tu?
Kuna sometime kulikuwa na joto sana. Kwa hiyo ni joto lile nika zinaniwasha sana. Umeona? Yaani kuna siku nishaenda hadi saluni kabisa kutaka kuzinyoa, lakini nikapata dawa ya kuzuia kuwashwa. Hapo ndo nikasema nisahau kidogo. Yeah.
Bwana, mimi la mwisho bwana nikuulize tu kuhusiana na X Entertainment. Hiyo ni record label tunaita hivyo, ni management au record label?
Vyote sawa management.
Sawa? Okay. Jolie yuko chini yako, right? Watu hatumuoni bana, watu wanalalamika mtaani bana. Nini shida Peti?
Jolia na kitu chake ni kikubwa ni sana, kilikuwa ni kifanyike mwezi wa 4. Umeona eh? Tulikuwa tunataka ni launch EP yake, aoneshe na video zake, tupige na live band, umeona? Lakini hapa likaja ile janga la corona, ikawa ni ngumu, imechukua muda wetu sana, hata ni kwa sponsor. Kwa hiyo vitu vimebadilika. Sasa hivi ndo kumekuwa ni shwari, inabidi sasa vitu tuvirudie, tarehe tulizokuwa tumezipanga zile vitu ni proposals zilivyoenda kwa masponsor, lazima tuvichange vitu vyote kwa sababu tarehe zilikuwa ni za nyuma. Umeona? Kwa hiyo mashabiki wa Jolie nimewachelewesha sana, lakini wategemee vitu vizuri sana na watajua ukubwa wa Jolie amekuwa kiasi gani. Umeona?
Swali la mwisho.
Yeah man.
X Entertainment inaonekana kuchukua wasanii ambao tayari walishapiga hatua kwenye muziki wao. Upo na Nuhu Mziwanda, si ndio? Uko na Jolie. Why X isiende mtaani kuchukua vijana ambao hawana uelekeo kabisa? Kwa sababu inasemekana kwamba vijana wengi wa mjini, mtu kama Petiman unajua anajua na Madoni, anajua na kina nani. Kwa hiyo kuna tabia anachukua tu, anakuwa na lebo yake ambayo ni jina, anamchukua tu msanii ambaye kidogo ana jina jina, anamwambia bosi, bwana bosi, sikia huyu hapa, huyu hela. Anashindwa kuchukua mtu kutoka mtaani kule kwa sababu hawezi labda kumkuza zaidi.
Mimi nao kama watatu. Na wa kike ni mmoja wa kuchana mbaya sana. Yaani huyo noma. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba ni sina wasanii wachanga nao, lakini nipo kwenye, unajua ni msanii ambaye ni mchanga unaanza naye, unatakiwa ujiandae sana ni kumtoa ngoma awe nazo nyingi za kutosha, yani kazi ziwe zimeshiba, ziwe full, umeona? Kwa hiyo mimi na wasanii kama watatu ambao hawajulikani, hawajawahi kutoa nyimbo hata moja. Yaani mimi nimewatoa from scratch. Account zao za Instagram nimewatengenezea tayari zipo on, lakini bado hatujaanza ni kuachia kazi zao kwa sababu nataka nimalizane kwanza na Jolie kwa sababu ni muda ni mrefu sana hajatoa. Juzi tu kaachia nyimbo ya rais wetu JPM, umeona? Lakini kuna EP ya Jolie. Kwa hiyo mashabiki wa Jolie naomba msubscribe sana YouTube channel yake Jolie, kwa sababu kuna EP yake anaangushia ngoma 6 zilizoshiba kabisa na video zake. Kwa hiyo Mubenga yupo mzee.
Nao Mubenga uko wapi? Kimya bwana, toka ondoke Omi Sosi kimya ni au ameamua kuacha masuala ya management. Manage wasanii.
Hamna, na ujeni kuna mipango mingi mingine, umeona? Mubenga na biashara nyingine ambayo anadeal nayo sasa hivi. Ndio namuona yuko busy sana na biashara hiyo. Kwa hiyo sijasema kwamba kwenye ni game hayupo, mimi namhesabia yupo kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wananishauri sana, yeye na Mchafu. Nikiwa na jambo langu wote, kitu cha kwanza lazima kwanza nipeleke ripoti kwao. Umeona? Kwa sababu ni king of street, Mchafu Chakoma. Yeah man.